Sasa leo nimepewa nguvu na niko powered kinoma noma na GOSSIP, yani Gossip Unlock mwanangu. Nataka nikufahamishe pia mchongo ambao inawezekana bado haufahamu, lakini sisi wanazengo tunaelewa kwamba soon as possible. Unajua pia Rolls Royce iko town na Diamond Platnumz kuonyesha sio mchoyo wa fadhila na anaisamini ile kinoma noma familia yake. Alafu pia kumbuka kwamba mpaka sasa hivi familia yake ya karibu yote, yani Mama Dangote, Esma pamoja na Romy Jons tayari wamesha enjoy kwenye mandinga yetu mapya yale. Nazungumzia Cadillac ambayo tayari kwa walienjoy na nadhani alipiga picha pia Zarina Hassan akiwa na familia yake, lakini bado hii mpya ambayo imeingia ukiachana na Escalade ambayo imeingia juzi juzi Rolls Royce, bado bwana watoto hawajatia baraka za chini chini. Na nikuvujishie pia mwanangu kwamba soon as possible yale maswali ambayo tulikuwa tunaulizana sana, nafahamu pia nao wanangu kibao huwa mnahoji kinoma noma kwamba sasa itakuwaje Zari kaja atalala wapi na nini, bwana kile kipindi suri kitarudi, lakini kwa nini kitarudi na kitarudi kwa njia ipi? Nikufahamishe tu kwamba siku chache zinazokuja familia ya Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na mwanae Nillan watakuwepo hapa Bongo kama kawaida ambavyo huwa wanafanya. Uncle Shamte mjomba wa taifa ametuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika soon airport mtakuja kupokelewa na Rolls Royce, au vipi bwana? Sasa nakumbuka moja kati ya kitu ambacho nyinyi washikaji zangu ama watazamaji wa Gossip Unlock mmekuwa huwa mnanifurahisha ni kupinga baadhi ya michongo. Kuna time niliwafahamisha kwamba Zarina Hassan atakuwepo Bongo soon, afu kama mkawa mna doubt hivi, hawezi kuja sasa hivi na vitu kibao, lakini baadaye tukamwona ameripoti Bongo, halafu tukaanza kuambiana zile, unajua mimi sipendi zile mambo tunaanza kuambiana, mtangazaji kumbe ulikuwa mkweli bwana, mtangazaji kumbe ulikuwa nini sijui, hayo si hataki tena, lakini fahamu tu kwamba soon pia familia ya Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan watakuwepo Bongo kwa ajili ya kuenjoy kwenye mkoko mpya. Maswali yamekuwa mengi kwamba Diamond Platnumz yuko na ana mtoto pia hapa Bongo. Nafikiri wengi tunamfahamu ambaye anajulikana kama Dylan na ni mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Nimekuwa ngumu kumuona akiwa naye karibu sana. Nafikiri pia ni kutokana na the way ambavyo sisi wa Bongo tumeishi kwenye maisha ya skendo ama kumekikiki au kuumizana kwa kupitia mitandao ya kijamii. Yani yale maneno ambayo yanatupiwa pia na Hamisa Mobetto. Unajua imetoka ngoma mpya ya Hamisa inaitwa X, unajua anayemiliki X wangu nani na nini, mbona anapiga simu kwangu? Unajua Hamisa inawezekana hajaifanya kwa ajili ya kumponda ama kumcriticize Diamond Platnumz, lakini imekaa hivyo tu, itaonekana kwamba alikuwa anamponda mzee baba, yani ni kama amempiga vijungu fulani sasa mzee baba Platnumz, kwa sababu hata Mwijaku mwenyewe alifunguka kwamba mkifuatilia vizuri ni kwamba kuna mtu katupewa hili dongo na simu zenu tunaziona upande wa pili. So upande wa pili ni wapi? Ni Wasafi, kwa sababu Mwijaku na Wasafi ni vitu viwili tofauti. Hii ni sababu pia zinazopelekea kuto kumuona sana kwa ukaribu ndugu yetu Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Sasa tunashindwa kujua kiundani mpaka sasa hivi kwa nini mtoto wetu pia haonekani sana kwenye ndinga, kama ambavyo tumefahamishwa kwamba sasa hivi suni kwenye ndinga yetu mpya Tiffah pamoja na Nillan watakuwepo soon na watapokelewa na mkoko aina ya Rolls Royce ambao umekuwa na maneno, umezua gumzo ile kinoma noma. Tusibishane sana, lakini tufike mahali tujue au tukubali tu kwamba ni kweli mkoko ni mkali wa shikaji zangu. Bilioni 2 point something sio kitu cha mchezo. Ni gari moja ukiangalia dogo fulani hivi ya kawaida, lakini vitu vyake unaambiwa ni heavy. Ni gari moja yenye uzito fulani wa hali ya juu ile kinoma noma. So pongezi nyingi sana kwanza kwa Chibu mwenyewe, sisi kama Gossip tunatoa kwake, lakini pia asisahau kukumbuka familia yake nyingine. Ana mwanae pia kutoka Kenya ajulikana kama Nasib JR ambaye ni copyright yake ile kinoma noma. So hatujui lini ambapo ataingia kwenye mkoko wa baba yake Diamond Platnumz. Mimi na enjoy kuzungumza haya ukiwa unaitizama Gossip Unlock. Niambie pia ni sehemu gani umechili sasa hivi. Make sure mwanangu unaniandikia chochote kupitia sehemu ya comment hapo chini na unaniambia unaitizama Gossip sasa hivi kutokea wapi. Kesho mimi naamini ndio ile siku bomba na God ata bless pia. So make sure mwanangu You will never give up. Tomorrow is another beautiful day. See you and ciao.